Vibanda sita vya watengeneza samani yani furniture, ikiwemo watengeneza masofa na vitanda, lakini pia upande mmoja wa nyumba ya makazi pamoja na upande wa mbele wa banda la mabati linalotumika kuabudia kanisa vimeteketea kwa moto leo Agosti 2, 2024 katika eneo la kata ya Bwilingu, halmashauri ya wilaya ya Chalinze mkoani Pwani. Ayo TV na millardayo.com imempata kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Pwani, Jennifer Shirima, na hapa atuelezea namna ambavyo tukio limetokea, huku akitoa tahadhari kwa wananchi kuwa makini, hususan kwenye uchomaji wa taka usiozingatia tahadhari, kwa sababu hiyo inaonekana kuwa ni moja kati ya sababu zilizopelekea kutokea kwa moto huo. Mimi ni Bakari Chijumba.
Leo saa 12 asubuhi ya leo, saa 12 kamili tulipata taarifa kwa namba yetu ya dharura 114 kwamba tuna ajali ya moto maeneo ya Neo karibia na kituo cha mafuta cha Kobil, kwamba kuna mabanda ya watu wanaotengeneza samani za furniture wamepata hiyo ajali ya moto.
Majira ya ndio ndio ndio
Kwa hiyo gari ikatoka kwa haraka kuelekea katika eneo la ajali na kuanza kuudhibiti moto. Kwa kwanza kuudhibiti usienee katika nyumba zingine za makazi. Sasa kulikuwa kuna nyumba za makazi ambazo zilikuwa karibu, kwa hiyo wakaweza kuudhibiti kwa maana ya nyumba za makazi, wakaweza kuzuia.
ndio
Kuna nyumba moja ikapata athari kidogo kwenye upande wa vyumba kama viwili, lakini baadaye wakazima ule moto ambao ulikuwa unateketeza yale mabanda ambayo ni mabanda ya furniture na ambao ulienea kwa kasi, kwa sababu aina ya vitu vilivyokuwa vinaungua ni maranda, mbao, zile rangi za kupaka kwenye mbao wakishatengeneza furniture, lakini kulikuwa kuna magodoro yale ambao wanatumia kutengeneza masofa.
mm, mm, mm,
Hizo ni vitu vyote vyenye asili ya uwakaji ambao ni uwakaji wa haraka sana.
ndio
Kwa hiyo hilo ndio janga lilotokea. Kwa hiyo pametokea, lakini hakuna madhara ambayo binadamu wameweza kuyapata.
mm,
Binadamu wote wako salama, na zaidi ya mshtuko na hasara kwa mali, kwa sababu pale ni vijana wajasiriamali wadogo, kwa wamepata hasara za mali zao, lakini baadhi ya mali kwa kweli zimeokolewa.
mm, na, mm,
Vijana walitoa ushirikiano mkubwa kwa jeshi, basi tumeweza kudhibiti moto huo.
mm. Na mabanda mangapi au vibanda vingapi vimeteketea mpaka sasa?
Kwa pale kulikuwa kuna mabanda madogo madogo kama matatu, then kulikuwa kuna banda moja ambalo ni kubwa na nyingine ilikuwa ni kama frame ndogo mbili. Kwa hiyo ndo maeneo ambayo yaliyoungua kabisa kwa moto, lakini kwa nyuma kuna kama banda pia la mabati wanatumia watu kama sehemu ya kuabudia.
Mm,
Kwa hiyo nalo lilipata athari kwa mbele, lakini halikuwa kwa sababu moto nao ulitaka kuhama kwenda kule.
mm.
Kwa hiyo ulipata athari kwa mbele, lakini halikuwa limeteketea.
Yaani ni waumini wa Kikristo kama kanisa.
Nadhani ni waumini wa Kipentekoste ndo wamepata hiyo hiyo athari.
Okay. Na kwa upande wa nyumba usema kuna nyumba iligusa pia moto.
Kuna nyumba moja ambayo ndo walipofika wameiokoa, kwa sababu kulikuwa kuna nyumba za makazi nyingi zilizokuwa zimeungana, yaani kuna kama kabarabara kadogo halafu, lakini baada ya hapo kuna nyumba sasa za makazi.
Mm,
Kwa hiyo moto ulishahama ukaanza kwenda kwenye moja ya nyumba.
mm,
Kwa hiyo walipofika wakaukata kwanza ule wa kwenye nyumba na kuiokoa ile nyumba na nyumba nyingine nyingi, nyumba kama nadhani zinaweza kwenda 8, 10, nyumba kama zaidi ya 10 zimeokolewa ambazo ni za makazi ya watu wanaishi pale.
mm, mm. Kwa hiyo hata nyumba
Na mbele kuna nyumba, jengo jingine kubwa.
hata nyumba haijaungua haikuungua, waliwahi.
Halo? Waliwahi, yani ni sehemu ya ile nyumba, kwa maana ukiangalia upande wa huku, yani upande wa nyumba moto ulitaka kushika, lakini nyumba zote zimekuwa salama.
Mm. Ndio umeungua. Sawa sawa. Mm. Ulikuwa nasema na kulikuwa na
Nasema na upande wa pili pia kulikuwa kuna duka kubwa la hardware nalo limeokolewa, liko salama, lakini kuna jengo kubwa pia lilikuwa kwa nyuma linajengwa linaitwa ni Elia, nadhani ni Elia, nao limeokolewa, kwa maana ya kwamba pasingekuwa na jitihada za kufanya uitikiaji wa haraka kutoka zimamoto, ina maana hayo maeneo yote yangeweza kushika moto, kwa sababu moto ule ulikuwa ni moto unasambaa na asubuhi kuna upepo mkali kama tunafahamu sasa hivi majira ya upepo.
mm. Ingefika moto. Sawa sawa. Kwa hiyo vibanda wastani kama sita hivi saba. Vilivyo sita.
Sio vibanda 6
Sawa, vibanda sita na upande mmoja wa nyumba, eneo kidogo sehemu ya nyumba pamoja na eneo la kanisa kidogo kwa upande wa mbele.
ya nyumba na sehemu ya kwa upande wa mbele kwenye hilo kanisa.
Na chanzo cha ajali?
Chanzo cha awali, pana sehemu ambao walikuwa wamerundika maranda ambayo sisi tumeona pale ni kitovu cha moto, na yawezekana kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ameanza kuyachoma yale maranda.
Mm.
Kwa hiyo moto ule nadhani ndio ukawa umesambaa kwenda kwa, lakini tunaendelea na uchunguzi wa kina kwa sababu hatujajua sasa aliyechoma maranda ni nani.
Mm.
Kwa maelezo ya mlinzi na maelezo ya watu wengine, inaonekana jana palikuwa pana maranda, sasa hayapo, kwa maana tunaamini kabisa na tukiangalia mlingano wa usambaaji wa moto inatuonyesha kabisa kwamba pale ndo kitovu cha moto.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo ni uchomaji wa taka usiozingatia tahadhari, tuseme ndicho hicho ni uchomaji wa taka usiozingatia tahadhari.
Na sasa kwa hicho ambacho umekibaini, nini sasa wito wako?
Wito wangu kwa wananchi, na pale nimezungumza na wahanga kwa kuwaelimisha, kwanza kuendelea kuchukua tahadhari, na kama ambavyo tunapeleka katika maeneo kuwapa elimu, tuchome taka na takataka ziteketezwe kwa kuzingatia tahadhari, na ikiwezekana wanapofanya shughuli zao warundike taka zao ziende kwenye dampo, kwa sababu yapo maeneo maalum ambayo ni ya dampo yametengwa. Kwa waache taka ziende kule, na sio kila mmoja anafanya shughuli zake za kutengeneza samani na takataka yanayobaki anachoma, mwingine naye anatengeneza anakuwa anafanya. Sasa hivi imekuwa maeneo mengi wanaendelea kupata hasara, ni hasara kubwa, kwa sababu ile ni sehemu yao kujipatia kipato. Lakini kingine ni kutoa taarifa kwa wakati. Tunawaomba sana watoe taarifa kwa wakati. Hapa taarifa saa 12, saa 12 na dakika 4 gari imeshafika pale. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba endapo ile saa 11 dakika 45 wanayotuambia waliuona moto, wangetoa taarifa hiyo moja kwa moja saa 11 dakika 45, tunaamini pia madhara yasingekuwa makubwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna delay ya taarifa kama dakika 15 hivi. Kwa hiyo hizo nazo ni sababu ambazo zinachangia ufanisi kutokuwa mzuri. Kwa hiyo tunaendelea kuwahimiza 114 inapatikana, wapige ili tuweze kufika kwa haraka.